Ni mara ya kwanza nataka kushukuru Mungu kuchaguliwa Rais William Ruto, kwa sababu kuchaguliwa Rais William Ruto imeleta mambo mengi na imeleta masuala ya watu kujifunza, swa wapiga kura. Kama ni mara ya kwanza kutazama hii video, na kuomba nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, share video. Tuandamane pamoja hadi tamati.
Lakini ningependa kuungana na yale yamesemwa hapa na mwenzetu makamu wa rais. Tuombee nchi yetu, tuombee amani, tuombee uwiano kati ya viongozi na wananchi. Tuache mambo ya ukabila na tupendane. Sisi wote ni Wakenya, na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishopu wawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi, na watarudisha hiyo heshima.
Rais Uhuru Kenyatta alijaribu kwa njia yoyote kwa kadri ya uwezo wake kama Uhuru Kenyatta. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu kwa mbinu yake kama kiongozi wa taifa la Kenya, kama rais wa nne na kama kiongozi pia wa jamii wa Wakikuyu. Lakini wakati wa uchaguzi wananchi na baadhi ya viongozi walimkaidi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hapo ndipo nataka kumshukuru Mungu kupewa nafasi ya Ruto kuongoza kama rais wa tano. Ya kwamba kuchaguliwa Rais William Ruto imeleta mambo mazuri yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anatarajia, ya kwamba ili siasa letu ya Kenya ibadilike jinsi yeye kama Uhuru Kenyatta alikuwa anaonelea ama alikuwa anapendelea. Number one, kuchaguliwa Ruto imeleta mafunzo sana kwa wapiga kura kutoka Milima Kenya, ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alijaribu kuwazungumza jamii yake ya Wakikuyu, kuwaongelesha kwa namna yoyote ili wasidhubutu kuchagua Rais Daktari William Ruto. Lakini kwa sababu ujuaji mingi, wacha leo niweke tu hivi, kwa sababu ujuaji mingi ya wale wapiga kura na ujuaji mingi ya kupenda pesa. Uhuru Kenyatta aliwaonya, akawaambia msijaribu kucheza na moto. Akajaribu sana, akaambia musaki, na alikuwa anazungumza lugha ya mama, akaambia msijaribu, msidhubutu kucheza na moto. Lakini kwa sababu Ruto William alimwaga hela zake kwa makanisa ya Central Kenya, Uhuru Kenyatta akajaribu kuzungumzia, hakusikizwa. Raila Odinga akajaribu kuzungumzia, akaambiwa kwamba William Ruto akasema ya kwamba Raila Odinga ni mchawi na hawapendi kuenda kanisani. Hii ndio jambo ambapo nina furaha kwa sababu jana niliona Uhuru Kenyatta katika kwenye ile sherehe ya kuapishwa yule bishop ya Katoliki kule Embu. Nikajua ya kwamba wale wananchi ambayo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwazungumzia ndio wameanza kuishi joto na uzito ya uongozi Rais William Ruto. Wacha niseme hivi. Ni mara ya kwanza tunaenda kuchagua rais 2027 kutoka nje ya Central Kenya, jamii wa Kikuyu, na kutoka nje ya Rift Valley ambayo inaongozwa na jamii yetu, marafiki zetu kutoka Kalenjin community. Kwa nini niseme hivi? Uhuru Kenyatta kuna wakati alienda mazishi kule Vihiga kwa kina Mudavadi, akasimama akasema ya kwamba mahali imefika sio lazima tuchague marais kutoka katika kwenye jamii yangu ama kwenye jamii ya Kalenjin. Ruto na washirika wake hawakusikia vizuri, wakaanza kujiuliza kwa nini ikifika wakati wangu ambao tuliahidiana ya kwamba yangu 10 yako 10, sasa ndio nataka kuleta siasa ya narrative, sasa tuache kuchagua Kalenjin ama Kikuyu. Uhuru Kenyatta alikuwa amekaa pale akajua makosa hata yeye mwenyewe alitekeleza kama Uhuru Kenyatta kurig election ama kuingia ama kuchaguliwa, alishaona shida mahali ipo. Ndugu yangu, kama 2027 nataka niwahakikishie Kulingana yale mazungumzo ambayo nasikia kwa ground, jamii kutoka Kikuyu community hawataruhusu wala hawatadhubutu kuchagua Rais William Ruto. Hii nataka mweke akili yenu, kwa sababu mimi ni marafiki zao, mimi huwa ni mtetezi wao, nimejaribu kuwatetea. Ni hawa ni jamii ambayo ni marafiki zangu kwa ndani sana. So ile ndoto ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambao ye mwenyewe alikuwa amezungumza akasema kwamba msidhubutu kuchagua Ruto, akasema kwamba msidhubutu kucheza na moto. Ndio maana nilitangulia kule mbele nikisema kwamba, kule nyuma nikisema kwamba nashukuru sana kuchaguliwa Ruto, kwa sababu kuchaguliwa Ruto imefanya kwamba tunaenda kuchagua Muluya rais ama Mkamba ama Mkisii. Kwa hizi kabila tatu kuna moja lazima kuwe president 2027, either Muluya ama Mkamba ama Mkisii, kwa sababu Uhuru Kenyatta anajua vyema saa hii ya kwamba hakijaribu kurudi kwa siasa saa hii, arudi aseme ya kwamba naamua ya kwamba naunga mtu fulani mkono kabila ambayo si kabila lake, Wakikuyu wote watamsikiza, watamfuata, kwa sababu wamecheza na moto, wamechomeka, wamelionja uzito ya ugumu ya biashara, washajua kwa nini Uhuru Kenyatta alikuwa anakataa William Ruto. Tuweke kando na Uhuru Kenyatta, tukuje kuondolewa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kuondolewa Gachagua pia katika kwenye uongozi sometimes, kwa sababu mimi pia nimekuwa mtetezi wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, sometimes naona ya kwamba imefanya njia mwafaka. Tunaenda kuchagua rais kutoka nje ya Kikuyu, tunaenda kuchagua rais kutoka nje ya Kalenjin, kwa sababu the people from Kalenjin and the people from Kikuyu community wameona ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto hafai tena kuchaguliwa mara ya pili, kwa sababu jinsi anaongoza serikali yake haifaidi mwananchi, kisha haifaidi jamii yake, anafaidi marafiki zake binafsi na wale bwenyenye ambao walimsaidia wakati wa kampeni. Ndugu yangu, I'm very sure 100 plus 1 ya kwamba Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, hawa ndio watakuwa mstari wa mbele kupiga kampeni na kuwekeza mali zao na fedha zao na nguvu zao na ujanja zao na mbinu zao wa kisiasa ili wabandue Mheshimiwa Rais William Ruto kwa vyovyote, kwa sababu washaona mahali malifanya mistake. Kumbuka kule nyuma Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakichaguliwa kama naibu rais, yeye ndiye alitumika kama tools ya kutukana Uhuru Kenyatta, kutukana Mama Ngina na kudhalilisha family ya Kenyatta the late mzee, kwa sababu baada ya kutumika na baada ya kurealize ya kwamba anatumika kama chombo, kisha hii mambo yake kubandoliwa, akaletwa kwa sababu wale waasi wa Uhuru Kenyatta wamejua, oh, huyu jamaa, huyu bwana kumbe amesharudisha mawazo yake kamili, ashajua kwamba tunamtumia. So akatafutia Mheshimiwa Rigathi Gachagua makosa kwa sababu alikuwa tools ya William. Alipojulikana ama alipojua ama aliporudisha wasia yake kamili ya kwamba yeye anatumika kama tools ya kugandamiza Uhuru na kudhulumu Raila Odinga, kisha Ruto akaona ya kwamba mambo inaenda kukua ngumu kwangu, afadhali nibandue huyu bwana kisha nibaki na wale ambao anaweza kudanganya ama nibaki na wale ambao anaweza nunua kama peremende ili niongoze serikali langu. Jambo hilo pia kubandua Gachagua na sasa kwamba imesaidia Muluya, imesaidia Mkamba, imesaidia Mkisii kupata uongozi wa juu wa taifa la Kenya 2027. Narudi kwa jamii ya Wakikuyu. Wakati ni wenu marafiki zangu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna vijana walidhani ya kwamba Uhuru Kenyatta ni rika yao. Kuna vijana walidhani Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mtu hivi hivi. Unajua some people from Mlima Kenya ama some leaders from Mlima Kenya waliona ya kwamba Uhuru Kenyatta is a useless person and is corrupt person as is not worthy to people from Mlima Kenya. Hii ndiyo mambo akina Kimani Ichung'wah walidhani, akina Moses Kuria waliona ya kwamba Uhuru Kenyatta is a useless person. So wameanza kurealize kumbe Uhuru Kenyatta is our kingpin, Uhuru Kenyatta is our godfather, and Uhuru Kenyatta is our leader from kule Mlima Kenya. Kwamba nataka nikuambia kwamba leo hii Uhuru Kenyatta akijaribu kuita mkutano mmoja leo hii, ajaribu tu kuita mkutano mmoja kule Central, watu wote kutoka Lamu hadi Nakuru wote watamiminika katika hiyo kongamano, kwa sababu wanataka kumsikiza mfalme wetu anasemaje. Unajua Watu walichukua Uhuru Kenyatta ni kijana. Uhuru Kenyatta is a national leader and Uhuru Kenyatta is a former president. So the people like Kimani Ichung'wah walikuwa wanamjua kwamba huyu bwana is a useless, huyu bwana is going home, hakuna kitu ambaye anaweza kutuambia, hakuna mahali ambaye anaweza kutuelekeza. Lakini all in all, I want to thank God because in our politics we have goons and thief and thugs, but it is high time to throw away thugs and thief in our politics, kwa sababu hawa hawa ndio imekuwa jangili, jambazi na mambo ya kukuja kudhulumu wapiga kura. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, nipe support tena mara nyingine ya kusubscribe na kulike video, share video. Asanteni sana.